Marekani imekiri hadharani kwamba imeshindwa kuhakikisha inafanya mabadiliko ya kiutawala ndani ya taifa la Iran. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, amekiri hadharani kwamba katika miongo miwili iliyopita Washington imefanya majaribio ya kutaka mabadiliko ya utawala nchini Iran. Juhudi za kuangusha uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hata hivyo zimeshindwa, alikiri. Blinken alikuwa akizungumza katika baraza la mahusiano ya kigeni mjini New York siku ya Jumatano alipoulizwa kama Marekani inapaswa kupitisha sera ya mabadiliko ya utawala nchini Iran. Nadhani tukiangalia miaka 20 iliyopita, majaribio yetu katika mabadiliko ya sera hayajapata mafanikio makubwa, Blinken alisema kwa kicheko kutoka kwa watazamaji. Alihusisha kushindwa kuchochea mabadiliko ya utawala na kukosekana kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Washington na Teheran tangu Aprili mwaka 1980 wakati Rais Jimmy Carter alipokataa uhusiano na Iran kufuatia mgogoro wa mateka wa mwaka 1979. Blinken alisisitiza mienendo migumu nchini Iran, akibainisha kuwa Marekani kwa njia nyingi sio chanzo bora cha mtazamo wa wazi juu ya hilo kwa sababu nchi hizo mbili zimejitenga. Alidai kwamba masimulizi ya upinzani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yanaakisi angalau nusu ya idadi ya watu, lakini sio wazi kama hivyo. Alikiri kwamba kuna kipengele cha kihafidhina sana nchini Iran ambacho ni muhimu kwa idadi ambayo labda bado iko kwenye utawala. Hata hivyo, majaribio kadhaa ya maandamano ndani ya Iran yanatajwa kuwa ni sehemu ya mipango ambayo ilikusudiwa na Marekani katika kuuangusha utawala wa Kiislamu wa Iran chini ya Ayatollah Al-Khamenei, lakini mipango kama hiyo ilishindikana kama alivyoeleza Bwana Blinken. Pia alikiri kwamba Washington ilijaribu kuchochea jamii ya Iran, akibainisha hata hivyo kwamba ni vigumu sana kufanya kutoka nje. Tulijaribu kufanya kwa wakati tofauti na kwa uwezo wetu wote kuwawezesha zaidi watu wa ndani wa Iran ambao wanataka mustakabali tofauti wa nchi, kuwa na uwezo wa kuwasiliana, kuwa na uwezo wa kusimama, kuweza kuwa na rasilimali za kufanya hivyo, Bwana Blinken alisema. Blinken pia alipendekeza kuwa Teheran inaweza kufikiria kwa dhati kutengeneza silaha za nyuklia huku kukiwa na mvutano unaoongezeka katika Mashariki ya Kati, na kuongeza kuwa utawala wa rais ajaye Donald Trump utalazimika kufanya mazungumzo na Teheran ili kuzuia kutengeneza mabomu ya nyuklia na mabomu mengine. Wakati wa muhula wake wa kwanza wa urais kutoka 2017 hadi 2021, Trump alijiondoa katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 ambayo yalilenga kuifanya iwe vigumu kwa Iran kupata silaha za nyuklia na kufanya kile anachokiita kampeni ya shinikizo la juu. Wiki iliyopita jarida la The Wall Street Journal liliripoti likinukuu vyanzo visivyojulikana kwamba timu ya mpito ya Trump inazingatia chaguzi za kulenga Iran pamoja na shambulio la moja kwa moja kwenye vifaa vyake vya nyuklia.